Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, mahma dhuruf, Mwenyezi Mungu yuko. Kihali yoyote tutakavyokuwa katika maisha yetu, tujue Mwenyezi Mungu yuko. Inatokea saa zingine mtu matatizo na mitihani amepewa duniani au amefikiwa magumu mengi katika maisha yake, anakuwa akiitakidi kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayupo. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu angekuwa kwa dua huenda anamuomba, kwa matatizo huenda anamuomba dua, swala, anaamuka usiku, maibada zote anafanya, lakini anaona bado shida yake. Kwa Muislamu mwaminifu anatakikana awe na yakini kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, na kutokukujibu dua yako, huenda wewe unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika shida. Ukiwa na shida wamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iliwahi kutokea kisa katika miji ya Amerika Latina huko, mwaminifu mmoja na kinyozi kwa fera. Alipoingia kwenye salon kukata nywele zake, ule kinyozi ule kwa fera anaokata nywele, yeye kukuwa na bidii na kupata ile courage ya kukata nywele vizuri, ataprovoke sujet yote ya kuzungumza ili apate mazungumzo na mambo kazi endelee mbele. Basi ule mwaminifu alipoikaa kwa fera anaanza kukata nywele, kwa fera akaanza akaprovoke sujet moja ili muhimu kukwele hiwar, kukwele mazungumzo, wasikae kimya. Basi akamuuliza yule kwa fera, akamuuliza yule klia wake, akamweleza kweli, unaonaje dunia leo, tunaenda vipi dunia, hali ya dunia inaenda vipi? Ule klia, ule mwaminifu akasema, wallahi dunia njoo hali hiyo, mitihani huku, mavita upande wa pili, maugomvi, watu hawaelewane, dhulma, aliyokuwa na nguvu anamdhulumu asiyekuwa na nguvu, makoruption, mauaji, uzinifu, watu walevi, yanakamwelezea mashida zote za dunia zetu tunaishi nazo kama kawaida. Basi yule kwa fera akamuuliza, je, wewe ndani ya nyumba yako kama baba, watoto kweli wanaweza lala na njaa? Au watoto wanaweza fikia na mzozo ya ugomvi ya kuuana kati yao na wewe baba uko? Au watoto wakuwe na uadui kati yao na wewe baba uko? Ule mwaminifu klia wake akamjibu, mimi kama baba haiwezi katokea. Basi ule kwa fera akamweleza, na kwa nini ikiwa kama Mwenyezi Mungu yuko? Najua dunia ni ya Mwenyezi Mungu, watu wote, viumbe vyote ni viumbe ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni kama baba na sisi ni kama watoto. Na kwa nini haya yote yanafanyika mbele yake na sisi tunamuomba kila siku? Mimi siamini kama Mwenyezi Mungu yuko. Ule kwa fera anamweleza. Basi kwa hasira yule mwaminifu alitoka na hasira, hajamaliza hata kumkata nywele vizuri. Alipofika nje, akili ikamzunguka sana kusikia maneno mazito, mtu anamweleza Mungu hayuko. Alipokuwa akifikiria, akamtizama pembeni, akamwona mtu msharadini, wazimu, watu wa kulala nje, anamuona na hali mbaya, nywele nyingi, anamuona hali uchafu. Basi akamchukua akampeleka kwanza, anajua na njaa, akampeleka kwenye hoteli, akamulisha chakula, akamunyisha vinywaji vizuri. Aliposhiba akamchukua mkono, asema twende sasa kwenye kibanda kukata nywele, tutengeneze nywele zako. Walipofika kwenye salon, alipoingia kwenye salon akasimama na yule mtu wa wazimu, akamweleza ule kinyozi alikuwa na wenzake na wakilia wengine walikuwa ndani, akamweleza, je, hapa mjini hakuna kwafere? Hapa mjini hakuna wenye kunyoa nywele? Ule kwafere akasema sisi tuko hapa. Akasema hapana, hakuna kwafere. Akasema ingekuwa kunakuwa kuko kwafere yote hapa mjini mwenye kukata nywele, basi huyu hangekuwa na nywele kama hii. Ule kwafere akajibu, la, ni yeye hakuja kwetu, ni yeye hakuja kwetu tumkate nywele. Basi yule naye ikakuwa ni jibu anamjibu yule jamaa kumweleza Mwenyezi Mungu yuko, Mwenyezi Mungu yuko, lakini hali yetu sisi ndio inasababisha Mwenyezi Mungu tunapokuwa na matatizo tunasantire kama Mwenyezi Mungu hayupo, lakini Tukirudi nyuma kuangalia maswahaba walipokuwa kila wakiomba jambo Mwenyezi Mungu anawatekelezea. Kwa nini sisi hapana? Kwa nini sisi Mwenyezi Mungu hatutekelezee mambo kama hayo? Ni kwa kuwa haturejelee Mwenyezi Mungu. Wakati tutarudilia Mwenyezi Mungu kihakika, uhakika kumrudilia, basi Mwenyezi Mungu tutasatiri, Mwenyezi Mungu atatusimamia katika matatizo yetu yote. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi wanadamu wote, kila sisi wote tuna uhusiano tatu. Ile ni mfumo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katumba nayo uhusiano tatu. Kwa kutaka kuishi na amani na maisha bora na kupata raha dunia na kesho upate akhera, ni lazima utengeneze uhusiano tatu, na zote ziwe na balance, zote ziweke kwenye mizani. Mnifuate vizuri ndugu zangu Waislamu, ni mambo inatukosea sisi, inasababisha sisi hatuendelee mbele, unajikuta hali inabaki ni kawaida, de generation après generation. Yani tunakuja watu tuliwakuta baba zetu, tunafikiri itakapokuja sisi hali yetu itabadilika. Tunakuta sisi tunakuwa leo watu wazima, wa baba zetu wako hali haijabadilika, na watoto zetu tunafikiri hali ya watoto zetu hali yao itakuja kubadilika, lakini ikiwa sisi hatubadiliki, tujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe haujaingia kwenye linya ya changement, unasema mimi kuanzia leo jambo fulani naacha mbaya, jambo fulani nzuri nafuata. Sala zangu alhamdulillah, nilikuwa sala za kubenyeza benyeza, yani za kutafuta tafuta. Nikiwa na kazi, sala kwanza ni entre parenthèses. Mwenyezi Mungu tunamweka ni deuxième priorité ndani ya maisha yetu. Jua kama hujaingia Mwenyezi Mungu atakubadilisha. Ni mpaka Mwenyezi Mungu atakapokuwa priorité kwako, jua na ile kazi yako, jue kama Mwenyezi Mungu atabariki. Na ujue maisha yako Mwenyezi Mungu ateboresha na utaisha maisha mazuri. Uhusiano tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katumba nayo hapa duniani wanadamu wote. Hapa sijazungumzia waaminifu peke yao wala Waislamu, hapa ni wa binadamu wote bishakla am. Sasa kila mmoja atajipeleka mpaka jua atakuja mwaminifu, atakuja Muislamu, atakuja na kafiri. Uhusiano ya kwanza ni alakatuka birabbika, alakatuka billah, ni uhusiano yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile ni ya kwanza, uhusiano wa kwanza. Uhusiano ya pili, alakatuka bimakhlukatillah, ni uhusiano yako na viumbe ya Mwenyezi Mungu. Viumbe ya Mwenyezi Mungu hapa sio watu peke yao, watu, minyama, hata mdudu, kila kitu. Uhusiano yako wewe kama mwanadamu na hizo viumbe vyote. Na uhusiano ya tatu ni uhusiano ya wewe mwenyewe na nafsi yako. Mwenyezi Mungu alipokuwa akiteremsha mitume, kila mtume anaelekeza watu wake, komi yake, paraporo ya ile uhusiano tatu. Falamma jaa alislam, ilipokuja Uislamu, fabayana dhalik, Uislamu ilikuja ikabainisha sasa, kuelekeza sasa Uislamu. Hii sasa ni Uislamu, mtume anakuja sasa na anataka tuelekeza katika ile uhusiano tatu. Ile uhusiano tatu, faminhum, kwanza watu wote katika ile uhusiano tatu wanajigawa salata asnaf. Katika ile uhusiano tatu watu wanagawanyika ndani vikundi tatu. Vikundi tatu. Tulisema uhusiano na Mwenyezi Mungu, wewe na Mwenyezi Mungu, wewe na viumbe wa Mwenyezi Mungu, na wewe na nafsi yako. Hizo zote ni lazima zikuwe kwenye balance, ndio utaishi maisha bora hapa duniani na kesho yomul akhirah. Na kama hazijaingia ile balance, ndio ile mitihani unaona tunapitia katika maisha yetu. Lakini sasa watu kutokana na ubinadamu sasa unakuta watu badala ya kuchukulia ile balance kwa katikati, unakuta watu wanagawanyika sasa vikundi tatu ndani. Watu wanagawanyika, faminhum man ahsana alakatuhu billahi tabaraka wa taala wa yusiu alakatuhu bimakhlukatillah. Kategoria ya kwanza, wale watu unakuta mtu anatengeneza uhusiano yake vizuri, uhusiano wake anatengeneza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatengeneza uhusiano, manake anasimamisha, anajaribu jaribu kusimamisha ibada zake, anatoa zaka, anasimamisha swala, mambo ya haramu, anafanya mambo yote Mwenyezi Mungu anajalia, anamuamrisha afanye, na mambo yote Mwenyezi Mungu anamkataza asifanye, yote anaacha pembeni.
Sawa, jaida ni vizuri, lakini problema inakuja wapi? Wayusiu alakati bimakhlukatillah. Lakini problema inatokea wapi? Anaharibu relation ya pili, anaharibu relation ya pili ya relation yake, alakati yake, yani uhusiano yake na viumbe wa Mwenyezi Mungu, yani anafeli. Donc alitengeneza uhusiano yake na Mwenyezi Mungu, na alitengeneza, lakini aliharibu. Na sisi katika mwezi huu wa Ramadhani inakuja mbele, inatakikana hizi uhusiano kila Muislamu azitengeneze kabla haijaingia Ramadhani. Kuanzia leo anza kutengeneza uhusiano, ni zinasaidia mtu duniani na akhera, na utakuta maisha yanabadilika. Unakuta leo unamkuta anasali ibada zote, sala zote, sadaka anatoa, anajenga misikiti, anajenga madaris, anasaidia maskini, anatoa sadaka, mambo yote ya sharika anafanya, mambo yote ya khera anafanya. Ile kwenye macho yetu, ile kwenye macho yetu tunamuona mtu mzuri, lakini unaenda kukuta hana uhusiano nzuri na majirani zake, hana uhusiano nzuri na ndugu zake, hana uhusiano ndugu zake. Yeye na ndugu zake hawana uhusiano, yaani kuna uadui yeye na ndugu zake, kuna chuki, husda yeye na ndugu zake. Unaona hizo ibada zake zote hazisaidii chochote, kwa kwani lazima unamkuta hivyo anaharibu yeye na mama yake, yeye na baba yake, hakuna uhusiano mzuri. Hana uhusiano mzuri na mama yake kwa kuwa mke wake, sababu ni mke wake, anamtii mke wake zaidi ya mama yake. Hana uhusiano mzuri na baba yake kwa kuwa baba yake hali yake na kwa uzee inamshinda shinda, hataki tena ile wajaras, yani hataki tena ile mode tete, yani mambo ya wazee. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa man nu'amiruhu nunakisu fil khalq. Mwenyezi Mungu anasema na wale wazee tukishawafikisha umri na panda juu, akili inapiga retour age ya 2 ans, 3 ans, 4 ans. Wenye wako na wazee wanajua ile situation. Ile haina matibabu, haina matibabu. Ni kitu Mwenyezi Mungu spiritually iko ndani ya Qur'an. Maana kila umri ikiongezeka sana anakuwa na ubli, anakuwa na zuhemar. Zuhemar ni maladi ya ubli ya sana tena, anakuwa akifanya hata choo sehemu yuko ukiwa distrait hata choo yake anaweza kala. Nyinyi hapa mtakimbia. Unajua pale unakuta kila mtu anakuwa anatafuta marezo, kila mtu anakuwa anatafuta sababu. Oh, ilinitokea sijui kope fulani, ilinitokea kazi fulani, nilipata offer ya kazi fulani. Donc kila mtu anatafuta sababu yake ili afanye nini? Akimbie responsibility. Uhusiano unavunja ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kisha na uhusiano gani ya wazazi? Ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Luqman, wa wasaina linsana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin wa hamluhu wa fisaluhu fi amain anishkuru li waliwalidayka ilayya almasir. Na katika suratul Ahqaf anasema wa wasaina linsana biwalidayhi ihsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kututilia wasia, na hapa wasia bimaana anatutilia amri, ni sheria Mwenyezi Mungu obligatoire kuhusu wema kwa wazazi. Inna min al-a'zami al-awamiri llahi ba'da tauhid birrul walidayn wa ijtinabu uquqihima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya tauhid, tusikilize vizuri, baada ya tauhid nini nafuata pili? Sisi tunajua tauhid ndio kitu kubwa. Baada ya tauhid ni birrul walidayn, wema kwa wazazi. Maana yake wema kwa mzazi unaweza kuwa tauhid unazivaa, unafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, sijui nini na nini. Wema kwa wazazi ukafeli, ukaishue kwa wema wazazi, destination yako inaenda gauche, motoni kabisa. Sasa kwa ile uhusiano, hizo uhusiano unakuta mtu anatengeneza uhusiano wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaswali, anatoa zaka, saumu ya Ramadhani anafunga yote mashallah, Qur'an anasoma vizuri, anasaidia watu, anafanya mambo mazuri, lakini viumbe Mwenyezi Mungu kuna shida, kuna shida kwa viumbe Mwenyezi Mungu. Na hii hapa ilikuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, jaat imra'atun yudhkaru min kathrati salatiha wa sadaqatiha wa siyamiha walakinaha ghayra annaha kanat tu'dhi jiraniha. Mwanamke mmoja walikuja kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke mmoja alikuwa kiswali ibada, alikuwa na ibada kabisa. Tunajua baadhi ya miji kuna wanawake mashallah wanajulikana kwenye ibada zao, kwenye uchamungu zao. Sawa, na ni haki kuwasifu, lakini alikuwa na kasoro kidogo tu ya Rasulullah. Mwambie alikuwa akimuudhi jirani yake kwa maneno. Alikuwa akiudhi jirani yake kwa maneno.
Mtume, jibu likuja moja tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibu likuja moja, akafahia fina. Kwisha vitendo yote, miaka yote alimaliza kwenye ibada nini na nini yote, fahia fina, motoni. Jua nini? Kuudhi jirani peke yake. Hapa tunaona kama dini si madhahir, vitu itakusababisha kuingia peponi ni ile vitu madogo yenye we muamala kidogo kidogo, yenye sisi tunaona mambo mapuuzi, mambo tu madogo ilipita tu, mambo madogo ndio sisi ndio sababu kuingia peponi na ndio sababu kuingia motoni. Na uhusiano ya pili, anatengeneza uhusiano kwa yeye na Mwenyezi Mungu, anaharibu uhusiano na watu. Na ya pili ni contraire wa sinfu thani, na kategoria ya pili ya watu, yuhsinu alaqatuhu bimakhluqati la wa yusiu alaqatuhu billahi tabaraka wa taala. Huyu wa pili, kategoria pili ni kategoria ya watu wanatengeneza uhusiano wao na watu. Hii ni nyingi kabisa, ndio tunaishi nayo ndani ya society zetu. Wanatengeneza uhusiano yao mbele ya watu, yani watu wamuone mcha Mungu, watu wamuone anatufanyaka charite, watu wamuone anatoaka, watu wanao mzuri, au wenye kutegemea madaraka wanataka wanakorompe watu moralement. Sasa wanatengeneza ile uhusiano yao na watu, lakini ukaenda kumwangalia ndani hana uhusiano yoyote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ilikuja katika hadithi, an Aisha radhiyallahu ta'ala anha katika Sahih Muslim. Ana sala Nabii sallallahu alaihi wasallam Ali bin Jad'an wa kana yasilu rahim wa yut'imu al-masakin wa kana yut'imu al-masakin. Alikuja na Aisha, mama Aisha alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamtolea kisa ya mmoja ya Ibn Jad'an wakana fi jahiliya. Huyo Ibn Jad'an alikuwa ni kabla Uislamu, lakini ni kama leo tu sura picha yake ndio ziko nyingi katika zama zetu. Alikuwa akifanya mambo ya charite, mambo ya charite akifanya nyingi sana. Yaani kitokea kama nyumba inaangukia mtu, yeye atenda anajenga msikiti, madrasa, ekole, maofelina, manini. Mambo yetu tunaona masharite zinatokea duniani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakulisha watu na anasaidia watu wenye kuhitaji wote anawasaidia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidat Aisha, lam tanfa'u shay'un min dhalika, lam tanfa'u shay'un min dhalika in lam yakul yawman rabbi ighfir khatiyati yawm din. Akamwambia, unaona yale yote katengeneza uhusiano na watu, unaona mambo mazuri yote kafanya mbele ya watu, yote kafanya duniani, haitamsaidia chochote ikiwa kama hakumrekodeta Mwenyezi Mungu, haitamsaidia chochote ikiwa kama hayuko ndani mwaminifu, haitamsaidia chochote ikiwa kama hakumulilia Mwenyezi Mungu amsamehe makosa zake. Hii ni uhusiano mbili zezikuenda kontre. Na uhusiano ya mwisho wa huwa ashkahu, na uhusiano ya mwisho ni uhusiano ya wewe na nafsi yako, na ndio uhusiano mbaya zaidi ya kwanza na ya pili. Tuliona ya kwanza ni mbaya zaidi, tukaona ya pili nayo ni mbaya. Sasa hii ya pili, hii ya tatu ni uhusiano ya wewe na nafsi yako. Hauna nayo mahusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, na viumbe wa Mwenyezi Mungu vile vile huna nao uhusiano vizuri. Na hii ndio tunaishi nayo nyingi sana katika zama zetu, zama dhulm. Mwenye alikuwa na nguvu anamwonea asiyekuwa na nguvu, mwenye alikuwa na post, alikuwa na chef anaonelea wenye chini yake, unakuta walimu wanaonea wanafunzi, unakuta mambo yanaenda kidhulma na binafsi kibinafsi. Ile ni mbaya zaidi ya uhusiano ya kwanza na uhusiano ya pili.